The supervisor and other people that have been in school.
Tukitoka Mombasa turejee hapa Nairobi. Chama cha wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Nairobi kimemtaka naibu chancellor wao Profesa Stephen Kiama kuheshimu uamuzi wa baraza la chuo kikuu kuendelea na likizo yake kuanzia tarehe 5 Julai mwaka 2024, yani mwaka huu, na kumwachia Profesa Ayub Gitau kuchukua hatamu za uongozi. Akizungumza wakati wa kikao na wanahabari, kiongozi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Nairobi Michael Soi amewataka wanafunzi kuwa watulivu huku akitoa mwelekeo.
The manner in which the scuffles at the university will be handled will set a precedence on how other universities in the nation will be handled. The University of Nairobi is the biggest public institution in our country, and we must not sit aside and let it lose its glory.
If Professor Kiama will not obey the direction given by the council, will be forced, as been read by the head of public service in the recommendations of the report done, we will escort Professor Ayub Gitau Njoroge to the 18th floor of Towers. In fact, we are going to use the staircase. We don't prefer lift.
Any attempts to thwart the deliberations of the students' body will be met with equal repercussions in equal measure. Comrades, power! Power! Comrades, rear! Rear! Lastly, everyone should follow the law as prescribed in the Universities Act of 2012, University Charter of 2013, and the relevant government circulations.
Mtazamaji, tunakomea hapa. Asante sana kwa kuungana nasi kwa